Mikoi Kisugu, habari yako kaka?
Yes. Nzuri, mambo vipi?
Safi mzima.
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Tunaona Tanzania imeitika.
Yes, Tanzania inang'aa, Tanzania imependeza, wana Ubungo, wana Mbezi wamejitokeza kuunga mkono hamasa. Mimi naamini imekuwa jambo jema, imekuwa jambo zuri kwa sababu system sasa hivi ya taifa hususan katika michezo ni uzinduzi wa CHAN. Mimi naamini kwamba tulianza maeneo ya Mbagala kule siku ya juzi, jana tulipumzika, lakini leo tuko maeneo ya Mbezi ili kuhakikisha tunakwenda azma kuwakumbusha Watanzania majukumu yetu, kuona namna ambavyo tunakusanyika kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kutoa support juu ya timu yetu ya taifa.
Bwana, wanasema tuko kwenye airport ya chini, kwenye mkusanyiko wa watu wengi.
Mchezo wa kwanza ufunguzi.
Bwana, tumekuja kufanya hapa hamasa. Pengine hii tafsiri yake ni nini na wazo hili wewe umelichukuliaje?
Wazo lilikuwa zuri, wazo lilikuwa jema, kwa sababu mmoja wa wanadamu imeumbwa katika kukumbushana, dhamira na nia kufanya hizi hamasa, kukumbushana Watanzania kilichokuwa mbele wetu. Lakini leo wana Ubungo, wana Mbezi wameni surprise sana. Mapokezi yamekuwa mazuri, watu wamekuwa wengi, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini pia kuna jambo moja limeongezeka leo zuri sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka hadi zaidi ya bilioni 1 kwa timu ya taifa ya Tanzania wakitoa ubingwa. Mimi niwaambie tu vijana, waende wakapambane kwanza, wakachukue pesa, waende wakapambane kwa ajili ya nchi yao ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa. Msemo hivi sasa wa Tanzania, kila atakayeulizwa basi ajibu jibu ni hili kwamba hili kombe linabaki.
Na unaamini kombe linabaki Tanzania?
Yes, tuna vijana wazuri, tuna vijana wana morali, maandalizi wamepata ya kutosha. Mimi naamini kila Mtanzania anajua. Juzi tu vijana walikuwa nje ya nchi wamepambana. Hivi nazungumza nanyi vijana wako Arusha wanaelekea na mapambano. Kikubwa kilichobakia ni sisi tu wa Tanzania, kwa maana tunaamini kwamba ni wachezaji wa 12 kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mimi naamini kwa namna ambavyo maandalizi yaliyofanyika kwenye timu, Hemed Morocco, technical bench wenzake wanaendelea kupambana kutengeneza timu vizuri. Kazi imebakia kwetu wa Tanzania. Kazi ni moja tu, kwenda katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 2 kwenda kutoa support kuhakikisha tunakwenda kumpiga Burkina Faso.
Okay, sawa. Kuna swali?
Unamuona Burkina Faso akituanzishia safari nzuri?
Yes, kwanza ni timu ambayo nzuri, naamini kwamba hatuwezi kuidharau. Tuna historia nayo hapa. Moja ya watu ambao walipiga Burkina Faso wakitoka katika ubora wao. Timu ya taifa ya kwanza kwa ubora wakati huo, Meck Maximo tuliwapiga Burkina Faso ndani nje. Mimi naamini kwamba watakuja kama kulipa kisasi. Watakuja wamejipanga na wamefanya maandalizi mazuri, lakini wajue kwamba Burkina Faso wanakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, ambao Watanzania wote kauli yetu moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika nini? Katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi na imani tutakwenda, watatufungulia njia, watatengenezea barabara vizuri la kwenda kuchukua taji letu. Kwa mara ya kwanza nchi inakwenda kuandika historia katika timu ya taifa. Tunakwenda kuchukua ubingwa, wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Tunacheza mashindano katika ardhi ya nchi yetu, wanavuta hewa ya kwetu, watalala kwenye hoteli za kwetu. Kauli yetu ni moja tu, hili tunabeba.
Sawa, imeisha hiyo.
Kuanikiza kuelekea mchezo wetu wa dhidi ya Burkina Faso. Na imani mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa nzuri ya ushindani, lakini slogan ya Tanzania hili linabaki. Yes. Naamini kabisa kwa sababu tuna timu bora, maandalizi yamekuwa mazuri, vijana wako sawa sawa. Kimsingi kazi iliyobakia kwetu wachezaji wa 12 kwa maana mashabiki kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Mimi naamini tukienda kwa Tanzania wetu, tukienda kwa wingi wetu, na tunakwenda kwa vijana watapambana, tutapata matokeo mazuri. Hongera kwake, hongera kwanza kwa Mheshimiwa Rais, ni jambo jema.
Yes, hao ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hapa wakiwa wanahanikiza kuelekea katika ule ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo inaenda kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza wa ufunguzi utakuwa ni wa wenyeji Tanzania Taifa Stars wakicheza na Burkina Faso. Kama hivyo unavyoweza kuwaona, hamasa imezidi kuwa kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na hapa tupo katika kituo cha mabasi Mbezi Luis ambapo mwitikio umekuwa ni mkubwa kweli kweli kutokana na kile ambacho kinaenda kutokea siku hiyo ya Tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza itashuka dimbani kwenda kukipiga dhidi ya Burkina Faso. Nipo na mwandishi wa michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Anasema kwa hamasa hizi ambazo zinavyoendelea, basi kwa hakika Tanzania itaenda kufanya vyema, Tanzania itaenda kufanya vizuri katika mchezo wake huo wa kwanza katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa.